Welcome back to Swahili Fans Gunners TV. So please like, comment, subscribe to our channel, and all the Arsenal fans out there, be it the women, the youth, everyone, please, please, please like, share, comment, and subscribe to our channel. Swahili Gunners Fans TV. Thank you. Tumepatana na mzee hapa, acha tujue yeye ni wa timu gani, tujue ni Arsenal ama ni vipi. Vipi?
Poa poa sister.
Timu gani?
Hapa ni King Power damu.
Au sio? Sasa umeona Arsenal kuwa tuko na signing mpya mpya, yani tumechukua watu moto moto yani. So unaona vipi, niambie kuhusu hao watu hao.
Hizo saini kwa mwaka huu nimekubali na Mikel Arteta kuleta Joga Bonito, akileta Vieira, akileta Gabriel Jesus. Huu mwaka huu unaokuja Arsenal itakuwa ni moto zaidi sana.
Hivyo ndo unasikia vile wasema itakuwa moto yani, ukiangalia tuko na Gabriel, tuko na wewe mwingine, yani mambo moto. Alafu kuulizwa wataka nani atoke, yani Arsenal ende timu nyingine awe star kama Huba, waweza sema nani basi?
Mimi nasema kama Bukayo Saka anahitajika kwenda timu kama Real Madrid.
Na nani mwingine?
Pale na kuna kijana Martinelli, kijana mwepesi Joga Bonito.
Vile umemsikia. Alafu kuulizwa wataka nani mwingine haje kwa timu ya Arsenal, yani star mwingine fulani fulani aje kwa timu ya Arsenal, utachagua yupi?
Mimi sasa nitachaguaje timu ya Arsenal ile Tielemans wa King Power tukapatia yule na pamoja na Maddison, timu ya Arsenal itakuwa imekamilika zaidi. Maana ukiangalia mpira anapiga Tielemans na Maddison ni hatari zaidi. Hawa wawili wakiongeza Arsenal pale mwaka huu nakwambia watabeba Premier League, watabeba Champions League, mpaka watabeba na World Cup.
Ama vipi? Hivyo vile umesikia sasa. Alafu ukituambia yani umesema yani tutabeba trophies nyingi huu mwaka, si ndio? Game zaanza Agosti hapo, si ndio? So tungoje mambo mapya, Arsenal mpya imezaliwa ama vipi?
Arsenal kusema kweli, Arteta ana kipaji kikubwa sana. Ukiangalia ngoma yake, ngoma safi. Anapiga ngoma Spanish guitar, anapiga ngoma kijoga bonito. Joga bonito manake ni Kibrazili, beautiful football ambao ndio wana Ghana wanapiga mwaka huu.
Vile amesema mzee, sina mengi na yeye. Ukiona yeye ni yani mtu wa maneno madogo madogo, ana sei nyingi, lakini umemsikia vile amesema. Tungoje Arsenal mpya tuone vile kutakuwa, alafu tutajua. And then sign yake.
Mimi King Power naleta mchezaji mmoja kutoka Ukraine huko. Kijana moto sana, anaachilia mabomu na mamissile. Kijana mwepesi, afu hata tunamleta mchezaji mwingine kutoka Russia hapo. Kijana hakuna mchezo kabisa, tunaleta mwingine kutoka Afghanistan hapo. Hao hiyo midfield attack hiyo ni moto zaidi, anayokuja kula bao 10 9, anapigwa nuclear pia wa weapon, kila kitu nachanganya.
Ama vipi vile umesikia, acha tuone vile hii Agosti vile kutakuwa. Tukianza na game ya kwanza tuko na Crystal Palace. Utaona kutakuwa vipi hiyo na Crystal Palace?
Kwa uhakika haitakuwa game rahisi vile, lakini mimi nina imani na Arsenal kwamba Crystal Palace atakula 3-0.
Ama vipi? Vile umesikia, acha tungoje basi. Sawa.